Timu nzima ya Tanasha Donna pamoja na mafansi ambao mnakubali anachokifanya bibie Tanasha Donna kutokea 254. Nimeona fresh kama leo mimi nitakusogezea hii story ya bibie Tanasha Donna, na nilikupromise kwamba hakika the way ambavyo story za bibie Tanasha Donna zina make headline kubwa na kutrend na comment ama maoni kuwa mengi sana, basi mimi nitahakikisha na kusogezea wewe hapo mtazamaji, lakini pia fansi mkubwa wa Gospel Unlock unaweza kupata chochote kutokea kwa Tanasha Donna au vipi bana? Siku moja ama one day anaamini kwamba ata make money na maisha yatakaa poa sana, lakini si yeye tu, pamoja na timu yake nzima ambayo anafanya nayo kazi. Ni maneno ya bibie Tanasha Donna. Kwa nini kasema hivyo? Maoni yamekuwa mengi sana. Kuna watu wanamwattack Diamond Platnumz, kuna watu wanaattack watu wa karibu wa Diamond, lakini pia yeye mwenyewe bibie Tanasha Donna amekuwa very very attacked. Sijui kwa nini, na nishakwambia mara nyingi kwamba the way ambavyo wewe unakuwa superstar, haijalishi ni girl ama boy, lakini ndivyo ambavyo unachezea maoni mengi ya aina za tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki ambao wanakuwa wanakufagilia wewe popote ambapo upo. Mtu wangu wa nguvu, sijui unaipata kutokea maeneo gani Gospel Unlock sasa hivi na unaisikiliza vipi hapo ambapo unakuwa unaitizama. Yaani maoni yako ni muhimu sana, kwa sababu tu kwenye kifaa chako ambacho unaitizama Gospel Unlock, kwa chini hapo umepewa nafasi ya kucomment chochote ambacho unajisikia kuhusiana na Gospel Unlock, lakini pia kuhusiana na Bibi Tanasha Donna kutokea 254 Kenya, ambako Bibi Tanasha Donna ametusanua kwamba anaamini one day atafanya maisha yaende, yani one day atapata pesa pamoja na timu yake nzima ambayo anafanya nao kazi. Unafahamu kwamba Bibi Tanasha Donna, na ukipita pale kwenye kurasa wake wa Instagram, I mean Facebook, Instagram, yes, Instagram kumlazi, utakutana na video zake za nyimbo, lakini utakuta nyingi zimekula views milioni 1 na vitu fulani hivi. Sasa hapo katikati kupitia hao viewers wote ambao wanatizama kazi za Tanasha Donna, ni mafansi wake wengi, ni real fans kutokea Kenya sana sana 254, lakini pia bila kusahau TZA Tanzania kuna mafansi wengi sana ambao wanamkubali Tanasha Donna au vipi bwana, nikiwemo mimi moja kati ya mafansi wazuri tu wa bibi Tanasha Donna na kazi ambazo amekuwa akizifanya na muziki mzuri sana bidada. Cha msingi ni kuhakikisha sisi, lakini pia wewe mwambie huyu na yule, tuendelee kumsupport bidada Tanasha Donna kwa yale ambayo anayafanya, ili mradi aweze kuingiza mkate wa kila siku. Inamsaidia na ina make sense sana kwangu na kwako. Mimi sijui kwa upande wako hapo chini nimekuinform pia kwamba unaweza ukacomment chochote ambacho unajisikia na mimi nikapita nacho kwa muda ambao nitakuwa nimepata na nimetulia, basi nitahakikisha nafanyia kazi pia maoni yako. Lakini pia ni rahisi kwa Bibi Donna kuona mtazamo wa mafansi wake, mnaochukulia vipi na mnamzungumzia vipi kwenye hiki ambacho anakifanya. Sasa alichokifanya Bibi Tanasha Donna, ametupostia video ama ni clip na ni, I mean ni caption ambayo ameiandika kwamba anaamini kwamba one day atapata pesa mingi na ataweza kufulfill demand zake za kila siku, akiwemo yeye pamoja na timu yake nzima ambayo anafanya nao kazi. So hapo ndo maneno yamekuwa mengi sana, watu wanajiuliza bwana kwamba kwa nini ameongea hivi? Ina maana sasa hivi anapitia situation fulani ngumu, anavumilia licha ya kuonekana manager wapi huko kwa ajili ya media tour na vitu vingine. Kuna nini kinaendelea hapo katikati? Lakini kubwa kuliko ni kwamba unafahamu mziki una mitikasi mingi sana. Tanasha akiwa kama mwanamke ambaye ni single mother sasa hivi na anajipambania, basi utakuwa unanielewa nini mimi ninachokimaanisha ninaposema mziki una mitikasi mingi sana. Unahitaji investment kubwa, mihela mingi kwa ajili ya kuhakikisha una grow up na kufikia media tofauti tofauti. The way ambavyo tunazungumza sasa hivi, bidada kuwepo nchini Nigeria, hii ni pesa pia tunaizungumzia ambazo amezitumia kuelekea huko kwa ajili ya kufanya mitikasi zake. So tuna kila sababu ya kuappreciate chochote ambacho yeye anakifanya, lakini pia wale ambao mmekuwa disappointed kwa kauli yake ya kwamba anaamini one day atapata pesa na atafanikiwa kupitia muziki ambao anaofanya ziweze kumsaidia, msikate tamaa sana, kwa sababu nimeona mafans wengi ambao mmecomment kwenye kurasa ya bibie ni kama mmekuwa mnahisi yuko very disappointed sana kwenye muziki ambao anaofanya na mambo ya viasi viasi, pesa nini zimekuwa hadimu, ndio maana ameweza kuandika hivi. Lakini naamini kwamba mtu yeyote ambaye ana struggle na yuko real kwenye kutafuta, hajawahi kutosheka na viasi ama pesa ambazo anakuwa anazipata. Ndio maana bibi Tanasha Donna ameandika kwamba one day anaamini ata make money na maisha yake ataweza kukaa poa. So mi kwa leo ni hayo tu, lakini la msingi pia wewe la kulichukua ni kuamini kwamba one day uta make money na maisha yatakaa poa sana. Mengine tumwachie God na ata bless tu. Mimi naamini popote ambapo unatokea unaitizama Gospel Unlock, bless up na God ya kubless. Tomorrow is another beautiful day, me and you.